Hakika huu haukuwa msimu mzuri kwa Yanga kuanzia mashindano mbalimbali ya ndani hadi michuano ya kimataifa. Kitu pekee ambacho wanayanga wanaweza kutamba nacho ni kuwa yule aliyewahi kuijenga Yanga bora na tishio zaidi kwa maana ya Engineer Hersi Said bado yupo nao. Engineer Hersi anajua Yanga inataka nini na wanayanga wanataka wapewe nini. Hersi ni mtu wa mpira, maono na maarifa yake yaliifanya Yanga kuwa tishio zaidi. Makosa yaliyojitokeza kwenye usajili kwa misimu hii miwili, natumaini viongozi wamepata funzo kubwa. Hivyo kwenye dirisha kubwa la usajili viongozi warejeshe imani yao kwa mashabiki kwa kufanya sajili bora kulingana na mahitaji yao. Yanga msimu huu tayari wamepoteza makombe mawili kati ya makombe matano ambayo walishiriki au wanaendelea kushiriki hadi sasa. Makombe ambayo wameweza kufanikiwa kuyapata ni pamoja na Ngao ya Jamii na Mapinduzi Cup, na ambayo wamepoteza ni Muungano Cup pamoja na CRDB Cup, na kombe ambalo limebakia na wanalolipambania hivi sasa ni kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, na tayari hivi sasa tunavyozungumza hapa wametua jijini Dar es Salaam kuelekea kule visiwani Zanzibar kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Azam Football Club, mchezo unaotarajiwa kupigwa pale visiwani Zanzibar katika uwanja wa New Amaan Complex siku ya Jumatano Juni 24 mwaka 2026. Nani ataibuka na ushindi kati ya mwenzake? Je, ni Yanga au ni Azam FC? Je, Yanga ataendelea kulitetea kombe la ubingwa ambalo ndo amelishikilia hivi sasa au itakuwaje?